Eh bana, ukitaja Selemani ama Suleimani kwenye vitabu vya kiimani huku utamtaja Selemani Mwalimu katika kikosi cha Simba Sports Club. Nimeitazama game ya jana, huwezi ukafunga kipindi bila ya kutaja maeneo muhimu ambayo yalikwenda kuamua dabi ya jana. Tamtaja mchezaji Clatous Chota Chama kama ambavyo umeubatiza mti hapo mbele jina, na mara kadhaa umekuwa ni mbali na mapenzi yako na klabu ya Simba Sports, lakini kwa Chama Clatous aisee, sidhani kama kuna mchezaji ushawahi kuwa na mahaba naye PASIMILIONI kama ulivyo na mahaba na Clatous Chota Chama. Kwanza tukianza kwa goli alilofunga, lakini namna goli la kwanza lilivyotengenezwa ilikupa uono wa namna gani katika dabi ya jana? Uliamini kabisa moja kwa moja matokeo ya alama tatu yatakuwa kwa upande wa Simba Sports, lakini meza ilipopinduka hali yako ilikuwa vipi?
Bwana, mchezo wa mpira ndivyo ulivyo. Sababu mechi ya jana ilikuwa kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kusuluhu. Hivi vyote vitatu Tulianza mapema na dabi, ukishapata goli mbili unakuwa unashangilia kupita maelezo.
vilikuwa.
Pamoja na kwamba tulipata goli mbili na watani baadaye wakaja akarudisha akapata moja mpaka half time 2-1, baadaye wakaja mapema ya watani wakachomoa 2-2, baadaye mpaka mpira unaisha. Amini usiamini, jana hamna mtu aliokuwa na furaha na ambaye anampenda Chama, nikikwambia bro huwezi ukaamini, kama Baba Aziza. Baba Aziza, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, waziri wa utumishi. E bwana, anampenda sana Chama. Yeye ndo mtu wa kwanza kumpigia simu Hamis Kondo, mzee wa kanzu nyeupe. Baba Aziza anapiga simu Mheshimiwa Ridhiwani kwa Hamis Kondo, bwana mwambie PASIMILIONI ilo goli alilofunga Chama, ilo goli alilofunga Chama amenifurahisha sana, pamoja na magoli yote mawili ya huku ya huku, nimeangalia ile goli la Chama. Yaani Chama cha kumpa sina, isipokuwa kuna kitu. Unajua Baba Aziza ni mtu wa football. Mheshimiwa Ridhiwani ni mtu wa football. Kaambia cha kumpa sina, isipokuwa amekuwa kioo cha mpira wetu. Na hilo goli alilofunga PASIMILIONI, kuna zawadi nitakupa tu mpelekee Chama.
Ah, kwa hiyo kuna zawadi utakwenda kupokea.
Baba Aziza kaniambia nitakupa zawadi. Hajaniambia zawadi gani. Kwa niaba ya Chama nikafunga goli. Yani ananiambia kanifunga. Kwa maelezo ya Hamis Kondo mzee wa kanzu nyeupe, unajua Hamis Kondo mzee wa kanzu nyeupe, kwa anasema kanzu nyeupe. Anashiriki sana ibada, hajawahi kukosa swala hata moja. Shiriki sana ibada. Sasa Mtu wa ibada sana, afu ana makanzu kanzu mengi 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 mno.
Mtu wa ibada sana.
Yani lilimchanganya, na sio yeye. Ni goli ambalo kwanza nilimuuliza Hamis Kondo kilichomfurahisha sana nini mheshimiwa? Akasema alichokifanya Chama. Kamwambia Diarra soma namba
17.
Diarra kasoma namba. Wakati Diarra anasoma namba, yani Chama ulivyoleta ule mpira na Mpanzu ulivyo, Chama akamwambia Diarra soma namba. Diarra unajua sasa hivi anajua Kiswahili. Ka muda aliokaa. Diarra, Djigui Diarra soma namba. Diarra anamwambia Chama 17 hajamalizia ile kumi, yani ile saba hajamalizia. Goma ndani ya nyavu namna hii.
Kumbe ndivyo ilivyokuwa.
Bro. Soma namba, Diarra kaisoma namba 17. Yani Chama kageukia Diarra namna hii. Pap. Diarra soma namba, kamgeuzia namna hii. Diarra kashangaa namba. Mpanzu huku anabetua. Chama ka
Bana, unaweza kuondoka na kiti hapo.
Huyo ndo Chama baba. Chama baba. Chama baba. Chama ndo asili ya U.T.I kupungua Tanzania.
Mtu ache U.T.I bado ni janga kaka.
Kaka,
U.T.I bado ni janga.
Watu wamezoea kwenda kwa kina Mwamposa, kwenda kwa kina Kuhani Musa, kwenye maombi.
Maombi.
Ili wewe upone U.T.I. Kama ukiona U.T.I inakusumbua sana sasa hivi, U.T.I Tia maji kwenye glasi kabla hujanywa.
U.T.I, U.T.I.
Kabla
hujanywa.
Chama namba 17. Chama namba 17. Chama namba 17. Kunywa. Usinywe kwa kusikilizia, malizia pap.
Unashusha glasi.
Ukimaliza utasikia huku vile.
Tayari. Nenda hospitali aina yoyote ile, hakuna UTI. Chama kashakuwa dawa. Kwa wale wa zamani sasa hivi Chama wangempa unabii. Bro, watu walibisha. Watu walibisha. Watu walibisha. Yule wanamuita Deus Kaisile yule, pamoja na utajiri wake, yeye yuko polini polini kwenye madini madini huko. Kaleta ubishi naye, unajua mambo ya vyoo vyoo kule nini polini polini, akapata UTI. PASIMILIONI vipi dawa UTI Dar es Salaam? Kaambia wewe Chama 17.
Watu sasa hivi hawanywi Azuma wanataja.
Ah, Chama baba. Chama baba. Chama baba ukinywa tayari.
Hata kama unaenda msalani unashika ukuta ile ukitaka kukojoa.
Bro, hakuna kushika tena ukuta. So uishi ilishapatikana.
Clatous.
Kama vile Yesu karudi, mwokozi wa Wayahudi. Watu wanaenjoy sasa hivi. Mnapata tabu wapi? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sisi hao kudadadeki Chama, unapoongelea Chama unapata burudani bro.
Kwa hiyo una muda gani hujaumwa UTI?
Ah, tangu Chama tena changu nitaje taje Chama. Sio mpaka uanze kuumwa. Mara hata kama hujaumwa wewe ukinani maji yako kwenye glasi Chama na 17, Chama 17. Fresh. Fresh Chama huyo.
Nimemsikiliza kwa kumalizia, nimemsikiliza Murtaza Mangungu mara baada ya mechi. Matarajio yalikuwa ni kumfunga Young Africans, lakini mambo yamekuwa tofauti. Hata kwako pia ulikuwa unalitumainia hilo kwamba kwa matokeo ya awali dakika zile 15 katika kipindi cha kwanza zilikuwa zimeonyesha nuru kubwa sana. Unadhani ugumu wa mchezo ulikuwa wapi hasa PASIMILIONI kiasi cha mnyama Simba Sports kushindwa kulinda kile ilichokipata na kuongeza ili kujitafutia zaidi ya alama tatu ambazo ilikuwa inatakiwa punguze gap ya alama ambayo ilikuwepo baina ya Young Africans na Simba Sports Club?
Target ni kweli ni kufunga mtani, lakini mchezo wa mpira unajua ni mchezo wa makosa. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Tumepata magoli magumu, wao wamepata magoli mepesi. Wachezaji wangu pale nyuma walikosa umakini, ulikosekana umakini, wametuadhibu watani. Kwa hiyo tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Nafikiri hata mwalimu Beka amegundua makosa yaliyofanyika, watani wakapata matokeo, na ndio mchezo wa mpira jinsi ulivyo. Tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Kufanya kosa sio bali Tulifungwa na nani, walipata goli kule Mwanza, walichomoa wale Pamba.
kosa, kurudia.
Mistake uliona ile. Umepigwa, watu wamesimama kama wamekunywa gundi, tukafungwa. Lakini zile zinapigwa sana sasa hivi, zote zinafanywa, zishafanywa tayari kazi. Kwa hiyo mistake iliyofanyika jana mpaka watano wamechomoa ni makosa ya wachezaji, na ndio makosa ya mpira wa miguu jinsi ulivyo. Tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Tumefunga magoli mazuri mazuri mno, mazuri mno. Watano wamepata magoli mepesi mno. Kwa hiyo nafikiri technical bench litakwenda kulifanyia kazi hiyo. Ndio kwa mtazamo wangu mimi. Ilikuwa mechi jana tushaimaliza, tumemaliza kikweli kweli, lakini ukishaona hatua Simba Sports sasa hivi hatuliziki na sare yoyote, ujue tayari timu imesha. Ukiona timu inalizika na sare, ujue bado haija
kiwango kijaongezeka.
Timu nyingi tukicheza nazo sisi zikipata sare zinashangilia. Timu nyingi tukicheza nazo. Tumecheza na Pamba hakushangilia.
Lazima washangilie.
Tumecheza na kina Chobwedo hakushangilia.
Wanashangilia.
Kwa hiyo ukicheza na timu zingine zingine hizi.
Ukubwa wa Simba Sports na unacheza na daraja la Pamba, kwa matokeo kama yale kwao tayari ni sehemu ya ushindi.
Kwa hiyo timu yote ikipata sare ikishangilia mbele ya Simba ni ndogo kwa Simba. Ah, umesikia?
Ah, yani kwamba unasema
Jafet wa mipango, wispoti
hiyo. Unataka kunipigisha shoti?
Umesema mwenyewe.
Ah, nimesema kwa daraja la Pamba, daraja la Pamba.
Kwa hiyo
Ah, yani nimesema kwa umesema sasa timu yoyote. Kuna watu kimadaraja huwezi ukawalinganisha.
Kipata suluhu
Kama daraja la Young Africans huwezi ukalinganisha na daraja la Pamba. Young Africans wana quality player ambao wanaweza wakaamua mechi muda wote saa yoyote. Kwa hiyo huwezi ukalinganisha huku na huku. Unakusudia kwamba na wao walishangilia sare ya jana?
Kumbe unajua sasa, unaweza kukaa.
Nakuuliza kwamba na wao pia walishangilia.
Hawajashangilia.
Hawajashangilia.
Wamesikitika kwa nini wamepata sare. Wanasikitika. Mimi bwana, kwa kifupi niwashukuru sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports sana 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 sana. Uvumilivu wao, dua zao na sala zao ndizo ambazo zilipotufikisha hapa sana. Yaani uvumilivu wao, sala zao ndio zilipotufikisha hapa, na nawapongeza sana viongozi wangu, wametumia akili ya ziada sana, dirisha dogo, hawakupepesa macho wala hawakusheki. Wametuletea quality ya hali ya juu, ndio hii ambayo unayoiona Afrika Mashariki na Kati. Sasa hivi timu ya aina yoyote ikipata sare na Simba hii hapa, hii ya maziwa na asali, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, wafu wanafufuka.
Hii ni Simba.
Hapa Hii ya wafu wanafufuka, naona umeguna. Unajua kwa nini wafu wanafufuka?
Sijajua.
Hata wale walitukatia tamaa timu yetu nao wamerudi. Tatizo wewe Jafe, Yamerejea.
Matumaini yanarejea. Sasa nikajua
Ilikuwa kuna wakati kucheza na watani mwana Simba anakata tamaa. Leo lakini hii Simba hii wewe usimuona tumecheza jana, lakini ukiwaambia wana Simba kesho tuna mechi tena na watani tupo, lakini watani hawaji. Waambie watu, kwani tunakutana tena hapa na nini?
Hapa hivi mtakutana
CRDB tena, labda wajivunje.
Mbona mnawapa nafasi wao wa kujivunja, sio nyie?
Sisi si kombe liko uwanjani sasa hivi, kila kombe likiwa uwanjani. Sasa hivi tuna hariji na kombe uwanjani kama Mnyakyusa na parachichi.
Oh. Tamaduni kidogo.
Kama Mnyakyusa na parachichi.
Hem, tuache na kibwagizo.
Mpale na Kindi. Mpale na Kindi. Hawa Wamoshi Wachaga. Wachaga na Mbege.
Mbege.
Dar es Salaam
Madafu.
Mbona kusema madafu? Uniachivi mmoja Dar es Salaam moja niseme.
Dar es Salaam
Kama mgonjwa una uji. PASIMILIONI na kanisa.
Bana.
Amiskondo na msikiti.
Bana.
Bana bro. Paka jenge vibanda.
Amemaliza, anaitwa Pasi Mingi Mingi, PASIMILIONI. Tumepata mengi kuyazungumza katika yale ambayo yalijiri pale Meja Jenerali Isamuhyo. Langu jina Jafet Mipango. Shukrani kwa aliye nyuma ya kamera, na hakika tumetoka unyama kabisa kama jezi aliyovalia ni mnyama, kwa hiyo hawezi akawa ametuangusha kwenye upande wa kamera. Sema asante sana wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa Wispoti TV. Mpaka hapa hatuna la ziada. Asalamu alaikum na uwe na majukumu mema.